Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi, nimetokea Dar es Salaam na nimefurahi kufika nyumbani kwao Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu. Amekuwa baraka kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania na amewafungua wengi sana, hasa kwenye mambo mazito na magumu ya nchi yetu. Endelee kumwombea, iko siku tutafika Kanani. Ndugu zangu, nimetembea sasa tangu tarehe 1 mpaka leo, kero zile zile, maisha yale yale, hali ni mbaya kwa maisha ya watu. Badala ya kuendelea mbele, tunarudi nyuma. Hatuoni kabisa mwanga wowote tunakoelekea kwamba ni salama. Ndugu zangu, tuna bahati mbaya sana Watanzania hatujawahi kupata rais wa maana mwenye uwezo kuwa Tanzania itakuwaje baada ya miaka 50 au 100 ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wakulima vizuri kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wafugaji kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo. Tuna watu wanaingia madarakani kusumbua sumbua taifa, kulibia taifa, wanaenda kupumzika. Kuna kanuni moja inaitwa the law of navigation, inasema kwamba meli inahitaji nahodha kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine, ila meli inaweza kuwa na wazungusha usukani wa kutosha. Kwa hiyo sio kila mzungusha usukani anaweza kuitoa meli bandari moja kwenda bandari nyingine, sio. Tanzania tumekuwa na wazungusha usukani wa kutosha, hatujawahi kupata nahodha kuipeleka nchi yetu kwenye nchi ya maziwa na asali. Ukimwona kiongozi anaweza kuliongoza taifa kwa kukopakopa, kuuza rasilimali, kuwatesa watu wake, huyo ni mzungusha usukani au nahodha? Eh? Kwa sababu kuzungusha usukani kila mtu anaweza, si ndivyo? Tukimchukua mzee mmoja wa Ikungi hapa, mzee mwenye heshima kama mzee wangu huyu hapa, kwani kwa ukopa mzee wangu nchi huwezi kuendesha kweli? Si ukopa na kwa tunalipa mshahara tu, yaani kukopa na kulipa mshahara unaendelea, nani anashindwa hapo? Si kila mtu anaweza, eh? Si kila mtu anaweza kwamba nawaambia jamani, Waarabu njooni, vipi? Nawapa bandari, nipeni hela niwalipe mshahara. Inaisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, jamani, na Ngorongoro na Loliondo mnasemaje? Nawapa tena jamani, na ka airport kamoja kamejisahau sahau pale Kia, nawapa na kenyewe, nipeni hela. Nchi hii haijawahi kupata kiongozi mwenye uwezo kuitoa tulipo kwenda kwenye maziwa na asali, mahali pa utajiri, mahali pa kuwafanya wafanya kazi wafurahie kazi yao, mahali pa kuwafanya wakulima wafaidike na kilimo chao, mahali pa kuwafanya wavuvi wafurahie kazi yao. Nchi hii imepata wazungusha usukani, kazi ambayo kila mtu anaiweza. Nisikizeni kwa makini. Mimi ni askofu, siwezi kuambia uongo hata kidogo. Sijaja hapa mimi kupiga piga maneno, nikifanya uongo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu na sitakuwa siwasaidii sana. Nawahakikishia ukweli. Lazima Watanzania tufanye maamuzi magumu. Tufikirie taifa letu baada ya miaka 50 itakuwaje. Tufikirie juu ya watoto wetu wataishije. Kama leo si wenyewe tunaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya shida, je, watoto wetu wataishi maisha ya namna gani? Baba alikuwa tajiri, wewe leo ni maskini, mwanao atakuwa fukara, mjukuu ataitwa nani? Hakuna matumaini.
Maisha mazuri. Kila sehemu watu wanalia. Ukisikia bajeti imejaa ujanja ujanja fulani hivi, wanaongea mambo makubwa tu, uchumi wa kati, hata mfukoni hela hamna. Uchumi wa kati unatokea kwenye nini yani? Wanaongea kana kwamba kuna nchi nyingine wana viwanda 6 vya kutengeneza magari, iko wapi kuuliza huelewi. Wanasema bwana Ikungi bwana, kila kitu iko sawa, mama amemwaga kila kitu tuko sawa. Nyie mko sawa kwani nyie? Mko sawa? Akili mnasisema hapo nasemaje? Mama anaupiga mwingi, mabarabara safi, zahanati safi. Mnawaza huyu jamaa anaongelea nchi gani? Mtu mmoja alikuwa ni shehe, hata Shabani Robert, alifariki mwaka 2011. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Nchi ya Kusadikika. Wachache mlikisoma, si hivyo? Ni nchi ya kwa nini kusadikika? Yaani nchi ni kana kwamba ipo kama haipo. Watawala wanaongelea nchi ya kusadikika, nchi ambayo haipo. Hali halisi ya watu wetu ni mbaya, ni ngumu. Tumepata kiongozi mara ya mwisho ni kiongozi wa katiba, nyinyi mnafahamu, si hivyo? Mama Samia hakuchaguliwa na mwananchi yoyote, huo ndio ukweli. Alipata urais kwa njia ya katiba, si hivyo? Katiba inasema kifa rais, makamu wake anakuwa rais, si hivyo? Ameupata urais kwa bahati mbaya, yaani kaokota embe dodo chini ya mbuyu. Sasa ameupata urais kwa bahati mbaya. Niliwaza kama angefanya mambo ya maana, mambo makubwa, wananchi muone thamani yake, mchague tena. Lakini anachokifanya hiki, ndugu zangu, ni kuzungusha usukani. Haitoi meli yetu toka bandari moja kwenda bandari nyingine. Katiba imemheshimisha, tumemwomba katiba sana. Ametupa katiba, ndugu zangu. Kwa mtu anayewaza mambo ya mbali sana, angetupa katiba na angestahili kuitwa mama labda kwa mbali, lakini amekataa katiba, amekataa tume ule uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, hakuna sheria yote ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Wanarudi pale pale, miaka nenda rudi. Na wahakikishia ndugu zangu, tunahitaji kiongozi ambaye ni nahodha mwenye kuwaza juu ya rasilimali zetu, watoto wetu, elimu yetu, ili baada ya miaka mingi ijayo tufaidike na rasilimali zetu. Nilisubiri Mheshimiwa Lissu arudi niseme maneno machache ili malizie nimpe mtu mwingine. Sikiliza. Nawaambia watu wa Ikungi, nikiwa hapa Ikungi nyumbani kwa Lissu, mimi kama askofu nataka niwaombe kitu kimoja. Lissu sio mzungusha usukani. Huu ni nahodha mwenye uwezo kutupeleka mbali. Kama mchakato ndani ya chama chake wakiruhusu tena safari hii, na mimi nitaomba hilo, agombee nafasi ya urais mwaka 2025. Na hiyo nafikiri ni ombi la kila mtu, si hivyo? Au mnasemaje? Kama mchakato ukimruhusu ndani ya chama chake, mimi nawahakikishia ndugu zangu, tukimpata kiongozi kama Tundu Lissu, anaweza kuwa nahodha mzuri sana kuitoa nchi ilipokwama na kuipeleka sehemu nyingine. Huyu sio mzungusha usukani, huyu ni nahodha mzuri, anaweza kutupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, yaani Kanani ya Tanzania. Mungu awabariki sana, asante kwa kutusikiliza.